Maisha kwanza wanasema usinene ukamala. Hilo jambo la kwanza. Alafu mfumo wa maisha ulivyo, unajua Kevi, usimjaji mtu kwa picha ya nje. Huwezi jua huyu mtu moyo wake ukoje. Unajua kuna watu wengi tunafahamiana nao wanapitia katika situation ngumu kiasi kwamba unajua kuna watu wamejaliwa vifua.
Yes, kama watu wa gym hao wananyanyua vyuma nini nondo. Anko Musa mwesi umeona kifua chake kile sasa hivi kinakatika hapa.
Kaba kaba
Nini? Anko Musa kikaba anakufa kwa sababu hata akili yenyewe hana. Mimi nakwambia ndo kama anapiga chuma kifua nini kijiteji aende akakabe. Anakufa kwa sababu ule mwenzio mtu akukurupuka Musa. Anakufa leo leo mimi nakwambia. Yaani za mwezi 40 yeye za mwezi siku moja.
Kevi, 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 yani ustamilivu, kaba ya ustamilivu.
Ah, eh.
Kuna watu wana vifua vya ustamilivu, sio vifua vya jimu.
Ah.
Ustamilivu yani
Sasa huyo Jay hapo, Jay kidogo anaweza akatoboa kwa sababu kifua chake sio no. Ujue unavyosikia nondo hizi zinaharibu hata akili. Mimi nakwambia. Piga piga hivi kila siku, kila siku. Akili yenyewe inabadilika. Ila Jay kusema
ukubwa wa kuweza kuhimili vitu, yani kuvumilia vitu, sio, unanielewa? Kuna watu wana shida, wanalia na shida zao mioyoni bila kutangaza kwa watu wengine. Ili ndio inaitwa kaba ama kifua.
mimi nikajua kifua cha Musa hiki cha jimu anaenda anakaba mtu siku moja tu kafa.
Hiyo. Yani kaba ni hii hapa hii.
Hii kolomeo hii.
Hii ndude hii ndio inaitwa kaba.
Ah, kaba.
Ehe, kifua yani hii frame, lakini je, unaweza kuhifadhi vitu vya ndani visitoke nje?
Eh.
Sababu unaambia Jose umenichanganya kati Jose kukana jambo lake mwenyewe hawezi, jambo la kwake mwenyewe tu asili hawezi.
Ah. Ndio kifua chake kilaini, lakini Musa kifua chake kigumu, hawezi kuongea.
Fanya masiara. Na mimi mpaka nakwambia hivyo, kwa mfano, mwangalie mtu kama Mariam D. Mariam D anapambana. Unajua ukimwangalia kwa picha ya nje hivi unaweza kusema malaya, unaweza kusema hajatulia, ila Mariam D anapambana.
Ah.
Anapambana sana sana. Yaani kuna Mariam D, kuna Amina Savoy, yaani hawa watu ukiwaangalia wapambanaji.
Yaani wanapambana vita gani washe kupambana wao, yani vita gani? Au ndo na wao si wana nani?
Yaani ni watu ambao utafutaji wao wa hela unasemekanika vibaya.
Eh.
Umeelewa hicho kitu?
Si wana tabia mbaya.
Sio tabia mbaya. Unajua mwanamke
Tunaanga bwana.
mwanamke mifumo yake ya kutafuta hela ni migumu. Kwa hiyo akiwa ana maintain kutengeneza pesa zake mwenyewe, watu huwa wanamchukulia vibaya. Yaani unajua tofauti na mwanaume. Mwanaume wewe hata uchakalamuke vipi katika mapambano ya pesa, wote utaitwa fighter. Ila mwanamke akisema apambane sasa kuangalia pesa inaingiaje, anapataje, lazima tu ataitwa kicheche, ataitwa malaya, ataitwa jamvi la wageni, ataitwa chaote, majina yote ya ajabu anaitwa. Lakini kiukweli mimi nikuulize kitu kimoja. Mimi nakuuliza kitu kimoja. Wewe ushautembea na Mariam?
Hawezi kuwa na bahati hiyo. Mimi sitembeagi na
Mariamu ashakufumaniwa, ushakusikia kesi kwamba kafumaniwa mtaani?
siku yake bado atafumaniwa tu. Kwani za mwezi si 40?
Usimdhanie mtu hivyo.
Sio nisimzanie hivyo mtu bwana nanga, wewe wajua wale mademu hapa mtaani fujo wanazozifanya bwana. Kwanza mimi hata siwakubali wale mwenzio. Yaani upumbavu wao wanaofanya, yaani siku mtu akijikanyaga kafumaniwa na mwanamume sijui wa mtu sijui nini. Mimi nakwambia mimi nitakuwa kipaumbele kukimbilia mafuta. Mimi nakwambia haki ya Mungu, wale mademu sikiza nikwambie, hata kama mpambanaji nanga, huwezi ukapambana kwa staili kama hiyo ya kugawagawa, uingize hela unagawa unaingiza hela.
Nani alokuambia? Yaani wewe umemkuta wapi? Wewe ngoja, wewe ukiachana naye kukutana naye baa, sehemu nyingine ipo unakutana naye. Ukiachana kukutana naye baa.
Kukutana ba.
Wengine wapi unakutana naye mpaka wanasema anagawa hela?
Wengine wanakutana nao wao wanawanunua.
Hakuna, nisikilize, usimdhani, usimsemee mtu vibaya.
Ah. Nanga bwana wewe bwana wewe.
Kevi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja katika maisha ya kawaida.
Ah.
Ukimsema mtu vibaya, kiukweli kabisa, huo ubaya utakurudia. Yaani ubaya hauna kusubiri, ubaya lazima uje kurudie. Usije ukamsemea mtu vibaya, usije ukamtendea mtu mabaya. Mimi nakwambia Mariamu, mwangalie Mariamu anapambana kwa ajili ya familia yake. Mimi naelewa ana watoto wa dada yake anawapambania.
Sio kwamba ana watoto yule, wale watoto wa dada yake anawapambania. Bado ana wadogo zake anawasomesha. Mariamu kaajiriwa wapi?
Sasa atafute kazi.
Ndio maana nakwambiaje, yule hata ukisema watafute kazi, sawa, atafute kazi.
Ah.
Haya, Mariamu anaenda kufanya kazi kiwandani analipa 9,000 kwa siku.
Hela halali sasa. Na sio kiwandani bwana.
Ah, hata anachoki.
Kazi zipo kibao, anashindwa kwa mama ntilie. Yule anashindwa kutafuta mtaji akapika sambusa.
Ehe.
Anashindwa kupika sambusa.
Nisikilize sasa, nisikilize sasa. Wewe lini ulitoka?
Wewe unawaendekeza sana wewe, unawaendekeza wewe.
Ah, so ndo nakuuliza wewe. Lini ulitoka wewe ukatoka na 250,000 ukamwambia bwana Mariamu 250,000 hii mtaji wa hiki na hiki afu asifanye.
Ah, mimi siwezi kutembea na malaya sasa.
Sio utembee naye, umpe huo mtaji.
Mimi nimpe mtaji.
Wewe uone kama hapana, kutoa hazina.
Pesa na ndugu zake huyo. Wewe nanga umekula wewe, unasifia sana wewe.
Sikiliza.
Unaweza kama unamsifia utamu wake aliokuwa nao bwana.
Kevi, kutoa ni hazina, alafu hazina yako ile inakuwa kama akiba. Yaani unapotoa hivi kuna siku tu utapokea. Yaani usijali ni lini, muda gani, ila utapokea tu. Jifunze kutoa. Umeona yule dogo? Mimi nakwambia kweli, mimi ninachomsifu Mariamu.
Ah.
Mimi ninachomsifu Mariamu, pamoja na skendo yake yote ya kuambiwa kicheche kule, lakini mtaani huwezi kuisemea hata mtu mmoja aliyetembea naye.
Mm.
Yaani usikii hizo story mtaani. Kwa lazima utake kujua tu kwamba huyu mtu kuna misimamo anayo, kwa hiyo tukamtengenezea zengwe la kuonekana kwamba huyu mtu malaya.
Yo.
Kwa nini tunamuona malaya?
Wewe nanga bwana wewe.
Kwa sababu mtaani hakuna mtu anotembea naye. Daily yuko baa na maisha yake yanaenda tukiwa hatujui kazi anayofanya.
Wewe mtani unashinda kila siku wewe. Kwa hiyo yeye anapotembea na yeye nyuma upo.
Hapana, sisi wanaume, mtu angetembea na Mariamu angesema
Ah, acha bwana mambo yako babu. Nani aseme sasa kama mtamu unasemaje?
ngoja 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 nisikilize.
Wewe kitu kikiwa kitamu unaweza kanihadisia mimi? Wewe unaweza kanihadisia mimi?
Musa alipokuwa anamfuatilia wote tulikuwa tunaona.
Ah.
Sasa kiko wapi? Kiko wapi?
Katemwa.
Sasa we vipi?
Mawe mtu anapenda hela mteme mtu. Labda Musa awe ameenda kumwambia eti nakupenda nahitaji kuishi na wewe.
Nisikilize, mimi ninachopenda kitu kimoja, tusipende kuwadharau watu.
Wewe nanga mimi huwezi kuniambia kitu bwana. Wale mademu. Wale mademu.
Ndio nakwambia usimuite mtu malaya kama hujatembea naye.
Nani hawezi kupata bahati hiyo.
Muite mtu malaya ukiwa umetembea naye. Hauna confidence, hauna evidence, hauna viashiria vyovyote vya kusema bwana huyu fulani yuko hivi. Haujasikia akapigwa mtungo, haujawahi kuona picha zake za ajabu, haujawahi kuona matukio yake mabaya. Wewe unakaa unamsema mtu vibaya, sio vizuri. Alafu mtoto wa kiume kukaa eti maskani unamjadili mtoto wa kike kwa ubaya, mbaya hiyo, hiyo mbaya.
Wewe ulokaa maskani unamjadili mtoto wa kike kwa uzuri. Nzuri hiyo.
Mimi nakwambiaje, unajua kiukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Wewe nanga unaongea nini bwana wewe? Yaani pata itokee je au anko anakuja hapa kwenye mada hii. Kwenye mada hii. Hawezi kukuunga mkono wewe.
Swala sio mimi, na mimi sitaki kuungwa mkono. Kwa hiyo nafikiri mimi nataka kuungwa mkono.
Wewe umekula kama hapo, nisikize ng'ombe. Wewe kama unataka kuoa usije kutafuta sijui eti umchunguze mwanamke yule yupoje sijui. Kama unaoa wewe oa tu babu. Umesikia nani? Usianze kuongea vitu kibao, unaanzia mbali. Kama umemuelewa oa.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Unakaa unawasifia watu. Wale siku atabambani watu, mimi nakwambia.
Wewe na nakwambiaje, dua la kuku alimpati mwewe.
Mafuta.
Mimi ndo nakuelekeza kweli. Dua la kuku alimpati mwewe. Na Mariam D ni bonge la superwoman, mpambanaji. Nitasimama naye na nitatamba naye. Mwezi mkakaa mnamsema mtu. Mtu ajaye kukuomba buku, mtu ajaye kukuomba hela yoyote, wewe ulikokalia haya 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 haya. Wewe hiyo nyimbo akiimbiwa dada yako unafurahi.
No.
Aimbiwe dada yako hiyo nyimbo unafurahi.
Wewe koma, mimi dadangu hawezi kuingia kwenye mambo hayo. Kwanza yani kwanza siku nimemuona hivi anatembea na huyo Amina Savoy, sio nani nani. Oya. Nanga atakuhadisia mimi nakwambia. Yaani nafyeka miguu. Atakuwa anaenda baa kwa kutambaa. Kwa sababu baa kitambaa.
Usimulijua ni usiku wa giza.
Wewe umekaa unataka kumuoa mtu baada ya uongee unaanza kuanzia mbali.
Oh.
Shamba.
Zama.
Be.
Mambo.
Safi vipi?
Safi kwema.
Kwema mzima?
Ni mzima bwana.
Ehe. Hebu ngoja kwanza.
Yupo.
Nimekumbuka.
Umekumbuka nini tena? Mi wewe unidai. Sema umekumbuka ukajua labda unanidai na sina hela.
Sikuda. Ah ah. Sikiliza, sikudai najua. Juzi si uliniambia unataka namba yule dada?
Ah.
Hai.
Yule shoga yako yule bwana.
Nimemwambia.
Yaani umemwambia kama mimi nataka namba?
Nimemwambia akasema mpe.
Yaani umemwambia mpango mzima nini na kila kitu.
Sasa mimi yule wangu roho ya Mungu. Ai.
Bwana zama. Sema za kweli bwana, yule rafiki yako mzuri. Yaani sijawahi kuona malaika kama yeye huku mtaani.
Ake.
Wewe unafikiri kila akijaga kukusalimia wasichana wengine sasa wanakuaga kama wana kiwivu fulani. Wewe jaribu kuchunguza. Ipo siku yule anaweza wakamtegea miti njiani, hata ajikwae au zile kamba zisizoonekana zile zimkabe shingo.
Yule anakaa Mbezi Beach.
Anakaa Mbezi yule. Bwana mimi yule rafiki yako bwana nimetokea kumpenda bwana, ndio maana nikakwambia wewe fanya mpango hapo, si unajua?
Naona bahati ananata.
Kwa hiyo kasemaje yani?
Ah, mimi nimemuelezea, mimi sinajua jinsi ya kumwambia. Ningekuwa ninajua jinsi, yani ningekuwa ninataka asitaki kupokea namba, ningejua namuongelesha nini. Na nimejua nimemuongelesha nini mpaka kakubali. Sasa kurudia maongezi hata siwezi. Wewe muhimu kakubali basi.
Yaani ile plani zangu mimi, umeona binti kama yule ndo kama kweli yani sisi ndo kakubali anakuwa wife.
Sawa.
Yaani nataka kwanza nijenge uzio. Si nyumbani hapa? Hapa lazima kupigwe uzio. Uzio fulani hivi unainuka hivi juu. Kwa ajili gani? Sitaki mtu aone beautiful nyenye wangu. Wewe unanijua mimi, unanisikia? Mimi nina wivu.
Alafu ananipigia, sio nataka nini? Kanitumia message pia.
Ametuma message. Mimi unavyokuambia namfungia, unaweka uzio kabisa, sitaki mtu apite, sitaki mtu amuone. Kudadeki. Naandaa na mabodyguard.
Ngoja nimsikie.
Ala.
Halo. Vipi Aisha? Mlimani City? Ah. Angalia usimalize tu hela kwa Mlimani City, vitu bei shopping Mlimani City shoga yangu. Ndio. Vitu vipi supermarket eh? Eh eh. Wigi Kariakoo shoga yangu. Ukinunua huko bei kubwa. Yaani ungeniambia mimi ningekupeleka chimbo. Sasa unitume mimi sina hata kazi ya kufanya shoga yangu. Unataka vitu brandi. Wigi la milioni 2. Hapo utapata, lakini kwa Kariakoo hata 700,000 lipo. Ah. Sasa ile shughuli single si umesema milioni 2. Eh. Ah, shoga yangu na mimi usiniache, nitie hata kwenye pochi. Kiatu cha 500,000 shoga yangu, hicho kiatu akiishi akizeeki. Ah, mimi siwezi mambo haya. Kiatu 500,000. Nguo. Dada yako wa Ulaya anakuja naye. Ndio. Sawa. Bajeti yote milioni 6. Ya wewe tu kuvaa. Umeweza bila vita. Hiyo shughuli naona ni pambe haswa ya matajiri. Bi harusi na bwana harusi wote wanatoka Ulaya. Ah, basi hapo unazikoga hela shoga yangu. Wewe ndugu wa bi harusi. Ndio maana unataka unoge.
God have mercy upon us.
Basi haya. Baadaye basi ukimaliza mizunguko utaniambia. Mi nipo hapa, ukitaka chao shoga yangu nipigie simu dakika 2 niko hapo boda, tunaona hiyo bajaji itanichelewesha. Aya poa. Aya baadaye, take care. Basi bwana. Demu ndo huyo hapo ndugu yangu.
Yuko hot hot, yuko ready made.
Huwa Aisha.
Aya.
Ah, kumbe anaitwa Aisha.
Anaitwa Aisha, unaongea kwa uchache.
Ah, yupo vizuri, yupo vizuri.
Saa hii
Yupo vizuri sana.
yuko vizuri sana.
Ndo ulisema mwanzo umemwambia nini?
Nimemwambia kama unataka namba ya simu na nikamuelezea siku ulivyopita pale, si nimemuonyesha ukanisalimia.
Eh. Ah. Ah. Sasa unafikiri eti labda mimi mwenzio zama. Mi kwanza watu nikiwa serious hivi hawanijui. Nikiwa kwenye utani watu hawanijui.
Kwani
Eh, yani ndo nilivyo mwenzio, ndo nilivyoumbwa hivyo. Yaani nafikiri eti mimi nilikuwa labda serious ile totally labda namtaka hivi. Ah, hapana.
aje.
Ah, kia Mungu kweli huyo. Ah, yani eti kuwa serious kabisa eti na mimi labda nataka niwe na mahusiano naye. Naanzaje? Mimi naanzia wapi? Wewe zama wewe, mimi unanijua wewe. Ah! Afu kwanza huyo hapo huyo kwa jinsi vile tu mimi ninavyomuona na jinsi anavyoonekana hiyo lifestyle yake. Hatuwezani.
Sasa hatuwezani, umesema wewe.
Hatuwezani. Sasa nimesema nini?
Saa ingine atakupenda, atakulea. Sasa wewe unasema uwezani.
Ah, ni wewe huyo hatuwezani unamuona. Yaani hapo wewe si ulikuwa unaingia mtaani kwako hivi?
Mimi naenda nyumbani.
Yaani wewe usimwambie eti kama mimi nilikuwa serious namtaka hivi.
Mimi siambii chochote. Mimi naambia namba ya simu akakubali basi.
Ah, ndio hivyo. Nilikuwa nakutania kweli tena. Mimi na watu hao wenye mashauzi haya. Na kwa hatuendani. Yaani nimeona nimepiga window akili yangu nikaona kabisa hapa hatuwezani.
Amna.
Kwa jinsi tu ninavyomuona kweli tena. Ujue zama maisha nayoishi mimi wewe mwenyewe unayajua. Sio kama uyajua. Kwa hiyo the way ninavyoishi mimi sitaki mtu eti aje tena aanze kuniletea ratiba zake nyingine. Au vipi? Au anichanganye ubongo kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo bado kijana nahitaji kufikiria vitu vingi. Sasa huyo hapo rafiki yako, ah, huyo pasua kichwa. Huyo pasua kichwa. Naona kabisa huyo pasua kichwa. Ah!
Hamna.
Huyo. Ah, huyo pasua kichwa. Mimi sinakwambia kwa jinsi ninavyomuona huyo pasua kichwa huyo.
Wana sherehe kwao.
Wana sherehe. Sasa kama shughuli tu imekuwa hivyo, wewe unafikiri mambo mengine inakuwaje? Yaani shughuli tu ndogo ndogo. Bora hata shughuli, mbona shughuli za huku kwetu laki tu mtu inamtosha. Eti
Sasa wao unajua tu ana ndugu zake huko Ulaya nini.
mashauzi, hayo mashauzi ndo ambayo mimi siyatakaji. Yaani mtu anakuwa analeta mashauzi mengi, mimi ndo hayo siyatakaji. Kweli rafiki yangu mtu anakuwa anaongea na confidence, anajimaliza kabisa vitu alivyotaja mtu, si unaweza ukafanya maisha kwa ujumla. Eh, mishahara ya wazazi wangu wote wawili. Ah. We zama kwa heri bwana, baadaye. Sema mi sikuwa serious kihivyo.
Je, bwana wewe umeogopa bwana.
Mimi sitaki bwana mambo ya kutoa toa hela kizembe.